Yaani ilikuwa 6 tukichota maji hapo hivyo. Tukaona pikipiki imekuja, imesimamishwa hapa. Madhe akashuka hapo hivyo akasimama hapa hivi, akachukua mtoto wa kwanza, akamrusha kwa maji. Wa pili alikuwa amejifunga na hiyo baby Karen hiyo, pia akaruka kwa maji. After hapo ndo tukakimbia mbio kuja tukaitana, tukamtoa hapo kwa maji, lakini tukapata ashakufa.
Mtu wa pikipiki akijirusha, mtu wa pikipiki alikuwa
Mtu wa pikipiki alikuwa ashaenda. Ni mtu mwenye hadi hatumjui, hadi huyu madhe sio wa huku hivi, ni wa huko Thiong'o huko. Tulijaribu kuja, tulimtoa yani, tukamweka hapa hivi. Lakini sasa kujaribu kumpambu hivi, si tukaona ni kama amekufa, tukamweka hapo hivyo. Ndio polisi mmoja akakuja akatoa huyo mtoto mwingine mwenye alikuwa tumeweka huko hivyo, akaweka pamoja. Sasa ndo after hapo tukapigia polisi wa Kabete, hawakukuja. Tukapigia wa Rift Valley, hawakukuja. Ndo sasa chifu akakuja kutoka Kangemi. Pia kutoka Kangemi akakuja sijui ni polisi wa wapi, wakawachukua wakafanyia watoto wawili first aid, wakaona ni kama wanapumua, wakawapeleka OC. Peleka OC hiyo mama sasa venye hao kuna polisi wengine after kukamu hivi wakachukua hiyo mama wakamweka kwa cruiser. Mweka kwa cruiser. Sasa hiyo time wanaenda hivyo, sema tena madhe anapumua. Sasa pia ako OC saa hii.
Mi ni mkazi wa hapa. Mi ni mkazi wa hapa. So hii tendo imefanyika, tuko na huzuni sana. Ni kitu tu ilihappen asubuhi vile watu wametoka kwenda makazi zao. So kidogo kidogo mi nikaamuka nikatokea nikaona watu wamejaa hapa nikashindwa form. Nikakimbia hivyo mbio. Kufika hapa hivi nikapata mama alikuwa amewekwa hapa chini na watu wawili. Sasa hapo ndo tukaanza kuulizana tukashindwa form. Alafu wale watu walifika mapema wakatuambia ati huyu mama alikuja hivi aliletwa na bike akajitupa, akashika huyo mtoi mwingine akajitupa.
Hichi kitendo kenye kimefanyika hapa asubuhi kimetuhuzunisha sana, manake mimi nilikuwa mtu tuseme mtu wa pili kuona hicho kitendo asubuhi. Nimeamka asubuhi pale nikapata kuna wenzangu wawili walikuwa wanaenda kwa kazi, wakaanza kuitana pale, kuniita, "Lete ile boti tutoe hao watu hapo wameanguka kwa maji bado wanapumua." Sasa sikujua kiini kenye kilifanya akakuja kuanguka kwa maji. Although mimi huwa naokoa wengi, si yeye peke yake ningeokoa.